Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuingie katika maandiko, maana masaa imeenda, masaa imeenda, lakini bado tutalewa.
Yes.
Mi nataka watu wakae drunkard. Hebu angalie mwenzako kama amelewa, mwangalie macho kidogo.
Huyu hajalewa. Huyu hajalewa.
Haleluya.
Yes.
Unajua mtu akiwa amelewa kuna vile anakaa macho. Sasa ya kiroho, ukilewa lazima ukae ubadilike, ukae ukiwa mtu ambaye sio soba kwa vile watu wanakuangalia, bali umelewa na kiroho kwa jina la Yesu.
Eh. Ah. Eh.
Haleluya.
Amen.
Nimeongea habari ya kutafuta Mungu na hata saa hii naongea habari ya kutafuta Mungu.
Yes.
Sababu tumezuiliwa miaka nenda miaka rudi, kwa sababu hatuwezi omba, tunakataa kuomba, na wewe huwezi fanya mambo isiyo ya kawaida.
Miaka rudi. Katika eh. Eh.
Twende katika Matendo ya Mitume, Acts of Apostle.
Matendo ya Mitume.
Ukisikia nimekosea ujue kidogo nimelewa.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 14 mpaka 29.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 14 mpaka 29.
Hiyo ndiyo neno ya leo.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 14 mpaka 29.
9 mstari wa 14 mpaka 29 inasema hivi. Nasoma kwa Kiswahili. Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. 15 inasema ya kwamba lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. 16 inasema maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. 17 inasema hivi, Anania akaenda zake, akaingia mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena. Akajazwe na Roho Mtakatifu.
Kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia nimelewa.
Hata walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Ni hiyo.
Yeah.
15 inasema mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. 16 akawauliza, mnajadiliana nini nao? 17 Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo tupu. 18 Na kila
Apaga.
ampagapo kumbwaga chini, naye kutoka pofu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wake wamtoe. 19 Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. 20 Wakamleta kwake. Hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na pofu. 21 Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. 12 Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amuangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. 23 Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. 24 Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. 25 Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. 26. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? 29. Akawaambia, namna hii hawezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nizungumze haya maneno kwa jina la Yesu, sababu ni maneno Mungu ameweka ya prayers, prayers, prayers.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninaangalia ninaona kwamba ni Yesu ama watu waliona Yesu wamekusanyika wakiwa wengi sana mahali fulani, wakaulizana kuna nini. Haleluya.
Amen.
Kumbe mahali pale kulikuwa na mtu ambaye alikuwa mlemavu, bubu, kipofu, ambaye alikuwa na shida, hata wakati mwingine alikuwa na pepo inamuingia inamwangusa.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuwa sitafuatilia sana, maana nikifuata hayo maandiko yote tunaweza kaa hapa sana. Nataka niongee kuhusu after prayers, nini kinafanyika.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Ni mtoto alikuwa mzee fulani, naangalia kwamba alikuwa na shida ya kuanguka kibaba, lakini maandiko inaniambia vizuri sana, wakati huyo mzee anapelekewa wale wanafunzi hawawezi wakatoa zile pepo za bubu, ama sio hivyo imesema?
Ni hivyo.
Hawangeweza kuzitoa, lakini maandiko inaniambia kwamba pale chini ukiendelea unaona kwamba huyu mtu alikuwa saa zingine anakamatwa, anaanguka, anatoa mpaka inaitwa pofu inatoka wakati ameanguka.
Yes. Hey. Hofu.
Hiyo pepo inamkamata, hata inaweza mwanguka kwa maji, haweze kukufa hata kwa moto.
Hata kwa moto. Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaangalia ninaona kwamba huyo mtu akaulizwa na Yesu.
Yes.
Tukiangalia pale, naweza luka mistari mingi, aliulizwa na Yesu, alipatwa na hili jambo lini?
Tangu utotoni.
Tangu utotoni akaweza kupatwa na lile jambo.
Yes.
Kwa hivyo sio dhambi alifanya, kwa hivyo hakuna mambo alifanya, ni shetani alikasirika akasema huyu hatawahi ongea, yeye ni bubu na anaanguka.
Hey. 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 Hey.
Angalia mambo mawili ambapo inapomsumbua, inapomkoroga katika maisha yake.
Ah. Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Anaanguka bado ni bubu, akianguka hawezi itana. Haleluya.
Amen.
Mungu aweze kutuhurumia tujue jinsi ya kutafuta Bwana.
Yes.
Akianguka ametiwa pepo ambao iwezi ongea. Ninaangalia ninaona kwamba huyu mtoto alikuwa na shida mingi, na sio mtoto tu, lakini ni mtoto sasa amekuwa mkubwa kutoka utotoni.
Yes.
Kwa hivyo ukisikia Yesu akiuliza huyu mtu alipatwa na hii maneno lini, inaweza kuwa ni mtu angekuwa sahihi, ingekuwa anaenda kugraduate sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inaniambia vizuri sana, akaweza huyu jamaa angeweza kuanguka, hata hakuna kuongea tu, anatulia baada ameanguka.
Nashikwa na kifafa.
Hawezi ita mamake, hawezi ita baba. Lakini kwa uwezo wa Mungu kukawa na kamkutano na watu wakaulizana, kwa nini Yesu, ni nini wanaongea pale kwa ile mkutano?
Eh.
Kumbe kuna mtu ambaye ameshikwa na pepo ya kuanguka na hawezi hata ongea, pepo ya kifafa.
Ah. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yesu akiwa ameomba, bado walikuwa wanafunzi wake walikuwa pale, alikuwa ameomba. Yesu ni mwana wa Mungu, na tulianzia na kusema Yesu alikuwa anaomba. Yesu alikuwa anatafuta uwezo mwingine, hata kama alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Lakini alikuwa anaomba.